Mimi kwa jina naitwa Baltazar Lwezaura, ni mwanakwaya hapa wa kwaya Mtakatifu Francis Xaveri, na mimi ni mwalimu ambaye anajifunza muziki. Ndio. Kwenye tamasha kwanza tunashukuru kwamba na sisi tumealikwa, fursa hii tumeipenda sana. Kwa hiyo tunajiandaa, tunamwomba Mungu atusaidie tuweze kutimiza yale ambayo tamasha lenyewe linahitaji. Ndio.
Ni mara yako ya ngapi kushiriki katika tamasha kubwa kama hilo toka umejiunga na hii kwaya?
Kwa mara ya pili tutakuwa tunashiriki tamasha hili, lakini tamasha tulilofanya tulifanya kijimbo, jimbo la Morogoro. Ni zamani kidogo, nafikiri mwaka 2012 kitu cha namna hiyo. Lakini sasa la kuunganisha watu wengi na kwaya nyingi kama hili itakuwa mara ya kwanza kwa kweli.
Je, wewe kwa upande wako umejipangaje kwenda kukutana na kwaya nyingi ambazo kubwa zina uzoefu katika tamasha kubwa kama hili na ikiwa ni mara ya kwanza?
Kwa sababu sisi ni wanakwaya na mimi ni mwanakwaya, na vigezo vinavyotumika ni vya wote. Mimi nahisi kwamba mipango yangu ni kama wengine wanavyofanya, japokuwa sijui wengine wafanyaje, lakini sisi tunajiandaa na tuna imani kwamba tutafanya vizuri kwa sababu tumealikwa na vigezo vipo, na sisi ni waimbaji kama waimbaji wengine. Mimi nina imani kwamba tutafanya vizuri.
Una neno gani kwa wanakwaya wenzako katika maandalizi kuelekea siku?
Kwa kweli kwanza mwanakwaya wakati wote anapaswa kuwa tayari kama mwanajeshi, na kama matamasha haya yanaingiza tu, yanaongeza chachu ya uimbaji, kwa sababu kuna wengine ambao fursa ni ndogo, hawajawahi kushiriki. Kwa hiyo akishiriki mara hii anakuwa anaongeza kitu kingine katika maisha yake ya uimbaji. Kwa hiyo wito wangu ni kwamba tukae tayari wakati wote. Mazuri huwa yanakukuta ukiwa kazini. Kwa hiyo niwape maoni yangu kwamba waendelee kuwa hai katika kwaya. Unaona, hii itatusaidia wakati wote tukisema tunaenda sehemu fulani au kuna tamasha jingine na mengine yatakayoandaliwa na yeye awemo. Kwa hiyo ninawasihi wote wabaki wa kwaya yangu na wengine.